Mimi langu lipo NFRA hasa kwenye kusafirisha mazao kutoka Songea mjini kwenda mikoa mbalimbali, yani mfano Dodoma, Arusha na Dar es Salaam. Tenda zikitoka zile, watu wa Songea wanasahaulika sana. Anatoka hapo Dar es Salaam hana gari hata moja, hana lori hata moja, anakuja hapa na vibali vyake, makaratasi yake, tunatapeliwa hapa, tunapakia mizigo ya watu, tunapeleka huko Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku hatulipi kabisa. Naomba NFRA iangalie jinsi ya mfumo wa kupata tenda kwa watu wa Songea. Kama ni watu 10, basi tupate nafasi 5 au nafasi 2 au 3. Hata moja mheshimiwa atapata waziri. Kabisa.
Nisikilize DG na meneja wako wa mkoa si yupo hapa? Tenda ya kusafirisha mahindi kutoka mkoa wa Ruvuma iwe ni loko kwa transporter wa Ruvuma. Yaani hawa hawa transporter wa Ruvuma washindane, sawa? Mpate wasafirishaji kutoka wapi? Ruvuma, kutokana na vigezo mtakavyoweka. Kuliko mtu anatoka Dar es Salaam anakuja tu amesha saini mkataba alafu anatafuta maroli pale mjini yeye. Yaani ni lazima kuwe kuna economic impact kwenye maeneo ambayo tunapeleka fedha kama serikali. Sawa? Kuliko kuimigrate ile hela kuipeleka sehemu nyingine. Sawa?
Ruvuma. Naibu waziri, mkoa wa Ruvuma ni wa kilimo, awe mfanyabiashara, awe mkulima, awe mfanyakazi, wote wanalima. Kilichotushangaza sasa hivi mbolea kupanda mpaka 87. Na mimi kama mkulima, kwa sababu mimi nahusika na kilimo moja kwa moja, nadhani hata wewe nyuma huku ulikuwa unachambua kilimo toka kusafisha shamba, kufanya nini, tulikuwa tunakusikia. Lakini leo mbolea zimepanda kufika hivyo, wakulima, ninapoongea na wakulima wenzangu wanasema hawataweza. Wanasema watakimbilia kwenye mazao mbadala, manake watakwenda kwenye alizeti, watakwenda kwenye ufuta, sijui kwenye soya. Manake hiki kilimo cha soya na ufuta pamoja na alizeti sio chakula. Ina maana tutakuja baadaye tutaingiza kwenye upungufu wa chakula. Nadhani hili jambo umekuja kwa muda mwafaka, inatakiwa mkae mlijadili sana. Ikiwezekana mtoe elimu kama zile mbolea tunajua zimepanda kwenye soko la dunia, kwamba serikali bado nguvu yake haitaweza, lakini mchukue hatua madhubuti, hata mbolea ya Minjingu mfanye juu chini kuelimisha wakulima waitumie ili kunusuru tuweze kupata chakula.
Bei ya mbolea imepanda, na naomba mnielewe, bei ya mbolea haijapanda kwa sababu za Tanzania. Sijui mmenielewa ndugu zangu? Asitokee mtu yoyote akawapotosha kwamba serikali ya CCM imesababisha mbolea kupanda. Bei ya mbolea imepanda kote duniani. Kote. Zipo hatua za muda mrefu tunazozifanya kama serikali. Tunawasaidia Minjingu. Mlikuwa mna malalamiko kuhusu mbolea ya Minjingu, si ndio? Kuna kelele kelele kuhusu mbolea ya Minjingu, tumewasaidia kuimprove uwezo wao na quality, na utafiti umeendelea kufanywa na serikali ukisaidiana na wao wa Minjingu kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kufikia ubora unaotakiwa. Lakini kama wizara tumeondoa mifumo ya ukiritimba ya uagizaji wa mbolea. Kila Mtanzania mwenye uwezo wa kuagiza aagize mbolea kutoka popote duniani, ailete. Sio lazima yawe makampuni machache tu. Sasa hivi najua mtaenda pale panaitwaje pale kwenu watu wa ushirika? Sunamku pale. Ndio utamkuta ETG, utamkuta nani, utamkuta Yara, utamkuta Premium, utamkuta nani, si ndio? Kwa hiyo swala la Minjingu tunawasaidia kuongeza uzalishaji, na serikali imempata mwekezaji mwingine anaweka kiwanda kikubwa Dodoma, tunawekeza pale naye ataanza kuzalisha. Lakini hatua ya muda mfupi tumefungulia soko, kila mtu alete mbolea yenye ubora, tunawaacha washindane. Hata leo nimeenda pale nimekuta bei ya export iko juu kidogo kuliko bei ya premium kwa baadhi ya mbolea. Lakini sasa hivi kama Wizara ya Kilimo tunaongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha kuangalia namna gani tunaweza kufanya ili kuease hii tension ya kushusha bei iweze kufanyaje, iweze kushuka. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi, sio muda mrefu mtasikia tamko la serikali kwenye swala la mbolea, na wala msiwe na hofu yoyote, kwa sababu tunajua msimu wa kwenda shambani na wenyewe umefanya nini, umekaribia. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nitaka niwaeleze.